Mjukuu wangu, njoo bana, tutakuleta mjini, njoo kivi mpaka chai, hebu njoo tuongeze habari za kaka zako hapa bana.
Be bibi,
Ah.
nakuja.
Mafaja mjini hayo. Sasa mjukuu wangu, au kina Manilo na Laji, mbona mpaka sasa watokee jamani?
Hamna bibi, sio kama umedharau wito wako.
Ah.
Ila mimi ulipopiga simu nilikuwa niko chuo, nikaona nipande gari juu kwa juu ndio nimekuja huku, ila nahisi uko njiani watakuja.
Kwa hiyo niendelee kusubiri, kutoa hazina, niendelee kusubiri.
Subiri bibi, watafika, hawajadharau wito wako.
Haya bana, nasubiri.
A few moments later.
Eh, hao hapa naona wanakuja.
Jamani.
Odi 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 jamani.
Ah. Jamani, ah, mume wangu Laji.
Bibi jamani,
Jamani.
Bibi.
noma.
Manilo.
Noma hiyo.
Jamani Manilo. Mbona umevaa chupi mjukuu wangu?
Haiso chupi bibi, hiyo suruali hiyo.
Jamani, chupi Manilo.
Suruali tena pia ndefu.
Ah.
Sababu naja huku kijijini nikaona kidogo ndo nilei chuma hii.
Ah, habari za mjini.
Ah, tunashukuru Mungu anasaidia.
Nimefurahi sana. Nakuja muda mzuri na kaya nafanya mambo yake ya mjini maakuli. Kai. Chukua mabegi peleka ndani mabegi ya kaka zako, mbona umekatia shala shala we mtoto? Jamani, mjini kuna mwalimu huyu. Ah, jamani.
Angalau kuna simu sija kaidondosha.
Ishike vizuri basi mabuzo utakuja wabwage bure. Na mjua wako bibi ni mjeuri, usimuone hivi kaja huku acheka cheka.
Mtoto huyu. Ah. Huyu ni mtoto jamani, hebu mwacheni.
Lakini bibi, nikajua hapa nitakukuta kwamba watu wamekuzunguruka ile kwamba lakini nashangaa nimekuta bibi uko vizuri tu acheka cheka kama tashtiti kama kipindi hicho cha babu. Mpaka nimechoka mimi. Kwa hiyo mimi cha msingi kama kuna uwezekano hicho ulichotuitia bibi, utuambie tu kabisa nijue kama nitawahi gari sasa mimi ndugu zangu mjini, kwa sababu kama nilivyokuambia sijapacha vizuri.
Sasa wajukuu zangu, kweli nimewaita kwa haraka, lakini ni jambo la maana. Tangu marehemu babu yenu alipofariki, aliacha hazina, na hazina hiyo yatakiwa impate mwenyewe, na wenye hazina ni wajukuu zangu, Kai, Yaji, Manilo, mmoja wapo apate hazina hii.
Sasa bibi, kama ya kwetu situpatie tuondoke au?
Ina masharti.
Masharti.
Sharti?
Ina masharti.
Masharti.
Yatakikana mpate majani ya mwendokasi.
Haya majani ya mwendokasi bado yanapatikana tu bibi.
Yanapatikana ndio yale marefu yale wanaopenda sana kula mbuzi. Mtakwenda mapolini huko mtayatafuta mtayapata.
Haya tushapata majani bibi. Yaani kinachofuata
Mwende kule kwenye lile ziwa la Shemuhindo lile, mukalete maji kwenye ziwa la mzee Shemuhindo. Alafu sasa ndiyo tufanye tambiko, mtu akabidhiwe hazina yake, ambaye kama ni Kai, kama ni Laji, kama ni Manilo, apewe hazina yake.
kama swala ya masharti sio na kila kitu, si mimi naona kama vitu vingine sio vya msingi sana. Kama ni maji si hapo tu bibi yangu kidogo ungesimama majani tungeenda kuwatafuta tukaleta.
Manilo njalia ukoo mchuma, njalia mkoo mchuma, ushijalia umea ya tamaduni, kaleteni maji na majani ya mwendokasi.
Mimi nimedharau masharti sio kwetu.
Nifanye tambiko hapa, kila mtu ajulikane mwenye hazina ni nani.
Lakini Manyiro, unajua kila kitu kina sababu zake.
Kweli.
Na sisi tumetoka mjini kwa ajili ya hilo swala. Hebu tusipuuzie sisi wenzetu.
Twendeni basi, ujue tunavyokaa hapa tunazidi kupoteza muda.
Wewe kwa unalazimisha tu kwenda twendeni twendeni mambo mizimu si mambo ya nini ya masharti ya kazi gani? Nyinyi nendeni basi bwana. Mimi hata sielewi. Mimi bwana mimi mambo mimi sitaki wazimu. Mimi bwana inukeni mchueni vidumu kachoteni maji. Mimi nasubiria hapa hapa.
Isije ikawa oyo, isije ikawa rupia.
Kama kweli wajua.
Naenda.
Ah, bwana kama uitaki haya.
Wewe kama uende. Bibi, vidungu viko wapi?
Angalieni ndani.
Mwanyiro.
Oe.
Hivi jambo ushalifikiria hii hazina bibi? Unajua mimi sielewi, inaniumiza kichwa.
Hazina ya bibi, hazina ya babu nayo.
Mimi na hazina ya babu ndio hivyo hivyo.
Yaani mimi kitu ambacho nakiona, unajua kuna maswali mawili ambayo najiuliza. Unajua yule mzee kipindi yuko hai alikuwa na masuala yake yale ya kwenda mapangoni huko, usiende akafanya nini, sio asema siko ni msimamizi. Sasa mimi nina wasiwasi kama sio rupia hii, labda kuna wazungu waliiacha. Hey, leo tumsikilizeni.
Au dhahabu.
Vyote vinawezekana.
Yaani jambo linaniumiza kichwa, atutoe mjini mpaka kijijini. Hazina tu. Ila sikiza kwa makini. Mimi si ndo mkubwa hapa. Mimi si ndo mkubwa. Kama ina hazina ya hela, hazina ya dhahabu, hazina nini, mimi ndio nitakuwa mwongozaji wa hii hazina. Nitakuwa nawapangia 1 2 3 4 5 6. Mimi nafikiri ni hivyo tu.
Ah, sio kweli kaka.
Sio kweli.
Ah, kaka yenu tuone.
Sisi shakuwa wakubwa. Sasa kila mtu na akili zake na fikra zake. Kitu kimepatikana kama umependekezwa ni wewe, sawa, sisi tutakuwa na doubt juu ya hilo. Lakini kama nimependekezwa mimi, itabidi mniache mimi nifanye kitu ambacho nakitaka, au kama ni kai atakwenda kai kama ilivyokai.
Mimi naona kwa sababu mimi hapo ndo wa mwisho nitapewa.
Leo kwa hichi kitu kimetaka mimi vipi utakea? Sio kweli.
Hajafanya ubaguzi, tumeitwa sote, si ndio?
Ndio.
Ah, twendeni.
Basi kwa hii. Naona hapa naona nawashwa.
Ngoja kwanza. Huku tutapotea babu.
Ubaka nishtua wewe.
Ah, tutapotea huko. Hapa sema njia ishakufa. Unajua kitambo
Ilijua ile pale ile kwenda mtoni.
kwa njia hiyo njia tungepotea unajua.
Na
Yaani mwakalili kweli.
Kwa nini umeingia bila hodi?
Bibi
Kuna nini? Eh?
Bibi leo usiseme. Usiseme kabisa bibi.
Kuna nini? Taniua jamani.
Bibi hazina basi. Basi tu.
Haki ya Mungu.
Bibi, tumekutana na mtu mfupi. Mfupi hajulikani ni mkubwa, hajulikani ni mtoto ndani ya maji. Bibi, hiyo hazina kama bibi haiwezekani basi. Kama haiwezi kutoka hivyo hivyo hazina bibi basi.
Mbona nyie mnafanya mambo kama vile hamjazaliwa katika kijiji hiki? Mimi ninachotaka mimi hapa nataka maji ya kuheshimu hizo na majani ya mwendo kati.
Yaani hao maji, sijui majani, yote tumeacha huko huko. Huyo mwendo kasi umerudi kwenye miguu yetu sisi ndio tumefika hapa kwa upesi. Hakuna chochote tulichokuja nacho sisi.
Nimechema mtalau kwao ni mtumwa jamani. Mbona mnabadilisha ajabu? Nimechoka jamani mimi kukaa na hii hazina humu ndani. Kaleteni maji basi.
Mwanyiro. Maji si hapa. Bibi, maji haya. Haya huku maji.
Eh bana we, jemedali.
Mwanyiro weka. Bibi maji hapa bibi.
Sasa nataka mkaniletee tu mendokati tumalize shughuli.
Hapo ndo tutafuata mwendo kasi. Maana kule chini pia nimeonaona.
Fata mendokati.
Mwanyiro.
Eh bana we.
Bibi sawa majani. Wewe Mwanyiro tuko mwanga eh? Bibi haya majani. Ah, wazali.
Nakuja na habari za kunidanganya kajeto kumbe kidogo tumeniletea.
Ah, bibi shika, shika. Shika si ndo haya.
Yenyewe.
Mwendokati. Mwendokati huyu. Sasa shughuli imempata mwenyewe. Mwenye maji haya na majani haya ndiye atakayepata hazina.
Mimi
Mwanyilo huyo.
kwa mimi ndo mrithi.
Kaibanya kaniletea kikopo nani hapo hapo ndani hapo chumbani kwangu kuna kapu kailete ya jina.
Baby. Haya bibi.
Haya.
Nenda haraka basi tuwai bana.
Uchifunue na wewe yaji. Nilete kikopo changu pa barazani hapo.
Bibi.
Ewa. Jamani. Mani? Yaani nikiona maji haya namkumbuka babu yenu Mjeshe Mwindo. Tonge mamenyanye ungawatia njege amia ungawatia njege aya ungawatia njege ungawatia njege aya mwaivamia kama mjazaliwa katika kijiji, angalia shule kama mwendo kati.
Amia. Amia.
Enyi mijimu ya kwa baba na ya kwa mama, wajukuu jangu walikokwenda kutafuta hazina hiyo walikutana na mikiki mingi chanya, vijitu virefu vifupi vinene vyembamba vyote wamekutana navyo, lakini yote ni kwa sababu ya hazina hii. Hazina imepata mwenyewe yeye katika mji huu. Hazina itaondoka kwenye kijiji hiki, itampata mwenyewe Mwanyilo, ataenda nayo huko anakoishi. Amia unga watia njenge, amia unga watia njenge, amia. Ewa.
Mimi bibi. Kwa mimi ndo mrithi halali wa hiyo hazina.
Wewe ndio mjeshi halali wa hazina hii. Ah! Pewa kagole. Mwanyilo. Kama tangia wangu. Niweke hapo.
Sawa.
Mwanyilo. Kamata na mkono wa kushoto.
Kamata. Unaionaje nzito hiyo?
Nzito kidogo.
Sadakta. Nipe na mkono wa kulia, mkono wa kulia. Mila ya desturi jifuate mkono wake.
Pata.
Aya. Chacha Manilo. Hazina hii ina maana yake na taratibu zake. Hazina imempata mwenyewe, mwenyewe ni Manilo.
Mimi.
Huyo.
Sawa bibi, wewe nipatie.
Wanawake wote wazuri ni wa kwako.
Acha.
Nani huyu nani we manani? Chepeku. Yule msichana sasa hivi kawa nyembamba hivi. Yule atakuwa wa kwako.
Ndio.
Mwenyewe vizuri, acha wivu lalo niangalia na macho gani hayo. Alafu na huyu mwingine anaitwa Nyanji huyu. Huyu Bilinachi mweke huku, vuta goma mjukuu wangu.
Wacha.
Unapiga goma, chukua goma. Alafu kuna huyu mweuchi mweuchi, hataki kujichubola, hataki kwenda huku kwaitwa nini kutengeneza yule. Mweuchi mweuchi hivi kama mimi, aitwa nani yule? Juchu.
Ah.
Yule aliyoimba hani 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 nang'ang'anya umo umo, hata kama ni chunya nang'ang'anya umo umo hani.
Wewe nipatie hazina bibi.
Tulia tulia, nikupe maneno na hela zote za mabenki, sijui utaziweka wapi. Shala jibenji bichi michelewi mjukuu wangu jamani. Ah, subiri nikupatie.
Nipatie bibi hazina. Ah, nitawasaidia ndugu zangu. Wewe unaweza ukawacha wangu, sio shida.
Kula chuma hii. Kamata jina mjukuu wangu. Chukua mjukuu wangu.
Kwa hiyo bibi, hii ndio hazina yenyewe.
Ah, ajina amempata mwenyewe, chukua. Naumia mimi. Mia kiunya mjukuu wangu. Ah, chacha Mungu. Ajina amempata mwenyewe.
Sasa bibi, ina maana
Namshukuru Mungu.
kutusumbua kote kwenda kule maporini, hazina ndio hii bibi. Ah. Hii bwana, mbona mimi si hapa sijakuelewa bibi yangu. Yaani mimi muda wote nagombea kitu hichi kweli?
Manilo. Ina maana hiyo.
Basi kaka, wewe utakaa na hichi kimoja yani. Kai.
Aka, mimi mtoto wa kike nikupeleke wapi?
Anihifadhia tu.
Aka, cha kwako hicho.
Yaani wewe kaa na hiki, mimi nakaa na hiki. Mimi nikimpata wewe, wewe mpata Zuchu. Wote umetoka na Diamond.
Manilo, Manilo, usipoteze muda.
Baba, hazina yako.
Ha?
Hii ya kwako, hazina mtu yako.
Kwa hiyo mwanikataa.
Vaa viatu mjukuu wangu, tembee kijiji kizima kutambua kwamba wewe ndio mlisheleli wa jina hii. Hii jina ni mali yako wewe mjukuu wangu.
Vaa baba, vaa, vaa.
Wewe asikuhusu basi, mimi navaa, nimeshasema navaa. Wewe nyamaza kimya, umesema hutaki kuchukua hata kimoja, sitaki kuingiliwa.
Vaa viatu uende kukutana na hani huko.